Nilikuwa nimefua nikanika manguo kwenda kuangalia nikapata hii. Sielewi ni nini lakini.
Walichukua sabuni yake wakadungilia hizi vitu na hizi pia ziko na maana. Sasa Aida, unaenda kufanikiwa. Yule mtu alikurushia hizi vitu, usahau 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 mpaka usahau mpaka nyumba yako usahau kila kitu.
Ndio kitu.
Acha kwanza ni Ishike tu namna hiyo. Nataka kuireverse. Nataka kureverse mwenye alifanya hii maneno. Akutafute, akuombe msamaha. Namba yangu uko nayo, unipigie. Natarajia good news. Na nyumbani pia ndaenda kwenu pia naona kuna mambo 1 2 3.
Sawa.
Kuna nani mgonjwa saa hii?
Mamangu.
Kuna kitu ndakupatia uende umfanyie.
Mambo vipi? Dada ni Johncenasilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe. Ai, mambo. Msichana ndio huyu. Ndio huyu hapa ametoka Gulf.
Mali safi.
Lakini daktari ako na chuki na wewe. Tuko Kisumu, Kisumu Ber. Mambo vipi? Yeah, Johncenasilver na kawaida yetu ni kama kawaida, songa kidogo. Tuko Kisumu Dala. Kisumu Ber.
Kisumu ber.
Maduong. Maduong ni kubwa.
Yeah. Ehe.
Apera yenye kabisa.
Ber ahinya kabisa yawa. To.
Sawa.
Mabera hinya.
Sasa make sure umesubscribe. Kawaida yetu ni kama kawaida. Ni Johncenasilver. Kawaida yetu ni kama kawaida. Make sure umesubscribe, si ndio?
And you follow.
Daktari kuna kitu alikwambia ufanye. Unyoe nywele usipake pake hizi, lakini umebadilika kidogo. Daktari si unaona amechange ama bado?
Aida, habari yako? Mara ingine.
Mzuri sana.
Asante kwa kutukaribisha huku tena mara ya pili.
Hapo sawa.
Uliamua ukarudi Kisumu kwa nini?
I hope.
Juu maisha ya Nairobi unajua inaweza lemea mtu. At least ushago unajua ukiwa huwezi kaa njaa.
Makosa ni moja. Kuna video tulifanya by then, ile siku nilikuja kwako. Ukanikaribisha vizuri, ukaniambia karibu nyumbani. Tukakaa kwa mattress. Watu waliongea. Walisema.
Walisema vipi?
Niseme eti hiyo imekulwa. Waambie wanaona vibaya, mwambie ni uongo.
Si ni uongo lakini pia bado iko tu fine. Kitu yenye tunajua ni uongo si ukweli.
Si. Lakini iko fine. Kwa hivyo ulikuwa unataka.
Kwani si eh?
Tuambie ongea na daktari, naweza pea daktari.
Aida.
Yes.
Unajua makosa ulifanya, hata kama umetukaribisha bado na kuchambua tu. Mimi huwa siogopi, niko live. Na siogopi. Ukitaka unikimbize na jembe na sikimbizwangi mimi. So, kwa salama lakini.
Niko salama.
Uliniambia kuna kitu hapa umepata kwa nguo. Hebu tuelezee kidogo ulipata wapi?
Nilikuwa nimefua nikanika manguo kwenda kuangalia nikapata hii. Sielewi ni nini lakini
Hebu onyesha kamera. Kuja onyesha hapa.
ni sabuni imedungwa msumari. Sielewi maana yake.
Huko shtuka.
Leta hapa niangalie.
Nilishtuka maanake nilipata kwa nguo.
Daktari akwambia usifanye nini?
Na unaibeba tu hata uogopi. Yaani hata ukipata hata nyoka kwa nguo yako utabeba tu kwa mkono ulete mahali niko.
Aliniambia juu anakujua aweze, unajua mimi ndio nimwambia wewe beba tu lete, siogope.
Ako ngangari, yani .com. .com haiogopi. .com.
Kwa hivyo nilifanya makosa kumwambia bebe.
Na ni nywele nilisema unyoe. Hukunyoa na mpaka masharti. Masharti yenye nilikupea ulisahau na ukasema lazima nirudie.
Na raundi hiyo umetoa wapi fare ya kukututumia tukuje? Umetoa wapi?
Kazi tu kupiga tu msako, si unaelewa. So si polisi lakini si unatembea ukitafuta angalau kufulia watu, ukitwa mahali.
Msako wewe ni polisi. Kwa ndio ukaunda kafea. Umejaribu sana. Naona uko serious. Unaona daktari kama ametuma fare hivi. Ako serious.
Mtu mwenye ametuma fare lakini anasahau masharti bado ni makosa. Hata fare yako unajua situmiwangi fare lakini sawa tu.
Mimi nilikuwa nataka usaidizi.
Nimekubali. Nimekubali.
Ndio maana.
So Aida.
Yes.
Ako na tattoo hapa. Hii.
Yaani siku hizi lazima uchore love kwa mwili.
Angalia hiyo jina.
Si ya mapenzi.
Hiyo ulichora ukienda sahau.
Ni ya kitambo.
Ni sawa. Sawa ni Saudia, si ndio?
Eh.
Yaani amechora alafu na ameleta umeme radi. Hii ni radi ama ni nini? Umeme.
Mshahara.
Mshale. Hey, we. Vitu ingine mnachiekako yenye mjui maana yake. Hiyo sitamwambia leo. So ile imetuleta hapa.
Kwa hivyo ni mbaya hii.
Hii iko na makosa, iko na kasoro. Iko na maana. Unaiona ni maua but iko na maana kubwa.
Na umeiona.
100%. Hiyo nitakwambia, sitaki kukwambia hapo mbele ya watu wako waanze kusema unatuharibia kazi yetu. Najua hii pia wenye wanachora pia wanakula. Hiyo ndio kazi yao inawaletea unga. So Aida, mambo yanakufuata mengi sana dada yangu. Kwa nini? Kwa nini wewe unaona uko sawa kabisa?
Siko sawa. Ndio kwa maana nilikuwa nataka mkuje.
Unang'ang'ana. Sasa hii iliwekwa kwa nguo yako na hata hujajiuliza maswali, umebeba tu. Unajua kuna kitu ingine inafaa ukipata.
Sasa si unajua nilipata nikashangaa nikapigia Johncena, yeye mwenyewe akaniambia niibebe.
Mimi nimwambia ibebe juu najua hata akiibeba hakuna kitu chamfanyikia ukiwa.
Unajua hii ni msumari imedungwa kwa sabuni. Ile na hii sabuni ni yako.
Hivyo.
Unajua sabuni ni yako, lakini hizi zingine si zako. Walichukua sabuni yake wakadungilia hizi vitu, na hizi pia ziko na maana.
Na hizo hajui.
Iko na maana kubwa. Unajua anaweza fikiria labda ni watoto, mtoto anaweza fanya kitu kama hii.
Naweza shika.
Eh?
Mimi naweza shika.
Ah, haina shida. Hii ina shida.
Ah.
Hii imetajwa majina yake ndio inamuandama yeye peke yake. Ndio hiyo. Hiyo haina shida.
Moja moja imetokelezea chini.
Moja imetokeza moja ndefu na hizi masiani kukufunga.
Hii
Unaona hizo sikuru mbili?
ni maajabu.
Hii inakufunga, hii inakufunga.
Kuru. Hizi mbili hizi.
Imemfunga kabisa. Ndio unaona hata anasahau sahau vitu. Unaweza itwa interview mahali, unasahau ID. Ufika huko unaweza fanya interview bila ID kweli Kenya hii? Ni noma sana. Usahau sahau maneno mpaka chochote usahau. Hata unajua kuna mtu nimepata hapa Nairobi Country Bus. Anatoka Western. Ako na mtoto na kuku. Unaweza kumbuka kuku usahau mtoto? Amebeba kuku venye nimebeba hii silaha yangu hii. Kuku amefika naye kwa nyumba lakini mtoto alisahau kwa gari. Sasa ndio hii sasa. Unasahau, unaenda kazi unasahau ID. Hii kusahau, sahau, unasahau masharti, unasahau kila kitu. Hata dawa ukienda hospitali unasahau vile inafaa utumie. Unachukua, unastukia umetumia overdose. Na overdose unajua ni makosa. Lazima ikurudishe nyuma ukonjeke zaidi ama hata ikumalize. Ndio hii sasa. Nilifanya maneno ipatikane ndio usiseme oh. Sasa hii naenda kuimaliza leo.
Kwa hivyo wewe ndio umefanya ikajulikana, ikapatikana.
Hii imejulikana yeye ya nini?
Ndio aone kwa uko na nguvu.
Ijulikane hii. At least hii yani hii mambo ya kusahau sahau iishe kabisa.
Ulikuwa unasahau maneno. Si kupenda kwake.
So na hii kusahau hata kama unajua imefanyiwa juzi. Ile masharti ya kwanza ulifanya makosa, huko umefanyiwa hii, hii umefanyiwa second time. Na adui wako anakuandama, mnatembea na yeye, mnaonana, haujui ni yeye mwenye anatumiwa. Unaweza amini rafiki anatumiwa, analipwa kufa.
So ni rafiki.
Mwanamke ama msichana, ama msichana
Msichana rafiki yake wanashikana nywele, yaani wale watu wanashukana saluni, angalau hii inaenda saluni. Hii mnaundia wapi?
Si salon.
Hii inaenda saluni.
kwa nyumba.
Sasa hii ni ya nyumba tu, hata hii ni rangi mimi mwenyewe hata naweza chipaka hivi na niende.
Kwa nyumba. Na kinyozi.
Hii unaenda saluni?
Na kinyozi.
Choni bwana, hii inaenda saluni wapi? Saluni wanaenda kushuka.
Tumwambia nyoe, hataki kusikia. Apake ya black, hataki kusikia.
Eh? Hii nywele unyoe ama ushuke.
Hataki kusikia.
Sasa mimi kushuka nice.
Tafadhali, tafadhali. Nimetumia tafadhali.
Town.
Kunywa kushuka nini?
Kushuka mimi siwezi.
Ama unyoe. Ukae flat.
Ama apake dye, ama apake dye.
Ya black.
Kama unaona ile dye. Tulimwambia juu.
Unajua wakati alikuwa mpaka white.
Sasa amekuja red.
Weka red.
Ma hiyo ni
India red.
na siku hizi umenona naona unakula vizuri.
Hey.
Omena.
Acha nijaribu
Kula.
Unakula omena.
kunu omena, fulu, rech, kila kitu.
Hoi. Ule boyfriend alikulanga pesa yako. Nakumbuka? Anaitwa nani? Mkasumbuana, mkatusiana ile matusi mbaya mbaya na akakwambia utamtafuta. Namkumbuka vizuri? Ama umemsahau? Hiyo spirit ya kusahau sahau na naiondoa jioni.
Nasahau sahau jina.
Unasahau jina, unasahau boyfriend wako jina? Ama ni wengi, wengi ama wale mnasumbuana mkitusiana najua ni wengi.
Ashanikosea. Si eti ni wengi, ashanikosea hadi sioni.
Hata jana kuna mwenye mmetusiana naye.
Ashanisum.
Karushiana maneno kabisa, muogopi hata kuna watoto wanapita hapo.
Matusi ni kama kawaida, akianza si lazima nimuonyeshe pia mimi.
Ati matusi ni kawaida, ni kama ID.
Sasa yeye ndiye alianza matusi.
Unasikia? Hiyo vitu kama hiyo nataka ujicontrol. Usikuwe unarusha rusha maneno ovyo ovyo tafadhali. Inakuaffect pia. Inakuharibia sifa hata kwa village, kwa village.
Pete naona kuna ingine tena, kuna ingine. Iko na pete ingine ile alishatupa na kuna ingine saa hii.
Hii iko sawa hii. Hii ni ile tu maridadi, si mbaya. Ile ya kwanza nilikwambia utoe ilikuwa na spirit mbaya.
Iko sawa?
Hii iko sawa hii.
Hii ni mzuri.
So mimi nikitoka hapa natarajia good news.
Amen.
Na huyo boyfriend alikula pesa yako utalipwa.
Naweza shukuru sana.
Utalipwa hiyo pesa. Nikitoka hapa haitachukua muda. Uko na swali kwa haraka tu? Ama kuna kitu unahitaji maybe nisiende useme kuna kitu sijui nini. Nitakanga nikikutana na mtu venye tumekutana hivi ufanikiwe.
Kwa sahi sina.
Kama ni kibiashara, kishamba, nini, magonjwa yoyote niko sure saa hii uko sawa, afya uko sawa. Yeah, mpaka hata sweta ulivaa lini mwisho? Uko sawa, afya uko sawa kabisa.
Asikie baridi.
Huyu hawezi baridi, blanketi ni kama duvet.
Duve.
Ni maridadi kwa nyumba. Unatumia blanketi kweli?
Tena duve kubwa.
Na struggle kuongea na nyinyi bwana.
Hai.
Acha nikae hapa.
Madam, uko sawa, unaenda kufanikiwa. Round hii masharti hutasahau.
Siwezi sahau.
Na hii, unaona hii? Sasa Aida, unaenda kufanikiwa. Yule mtu alikurushia hizi vitu, usahau, usahau, usahau mpaka usahau mpaka nyumba yako, usahau kila kitu.
Ndio kitu.
Acha kwanza ni Ishike tu namna hiyo. Nataka kuireverse. Nataka kureverse mwenye alifanya hii maneno. Akutafute, akuombe msamaha. Temea mate mara mbili alafu urushe pale. Rusha hapo ndani. Rudia, umesahau masharti. Mshikie, tema mate mara mbili. Sawa. Namrudishia mwenyewe mwenye alifanya hii maneno. Uko free saa hii. Na nakuwekea kinga, nakuwekea kinga yenye mwingine mwenye maneno kama hii akijaribu itakuwa inamrudia mara 7 mpaka akutafuta akuombe msamaha. Hiyo ni kinga yako umepata. Weka pale chini.
Hii ni uteo.
Hii ni reverse. Hii inaenda kumreversia mwenyewe. Atakuomba msamaha na akiomba msamaha msamee, lakini usimsalimie. Atakuja kukusalimia lakini usimsalimie. Yeah. Sawa sawa. Hiyo ni masharti mengine nimekupa.
Sawa. Sawa.
Aombe tu msamaha lakini usimsalimie.
Mwambie ache kwa muziki huyo.
Natumia jina tafadhali. Kitu ingine atakukaribisha mkule lunch. Utaenda?
Kama ni adui mbona niende? Hanitaki mazuri mbona niende?
Atakuita round hii, hatatuma mtu ati afanye nini, atakuja mwenyewe akwambie nimeomba msamaha, tafadhali twende nikubaie lunch. Usikubali. Mwambie nimeshukuru, asante, lakini siendi. Sawa sawa, unaenda kufanikiwa.
Sawa.
Namba yangu uko nayo, unipigie. Natarajia good news. Na nyumbani pia ndaenda kwenu pia, naona kuna mambo 1 2 3.
Sawa.
Kuna nani mgonjwa saa hii?
Mamangu.
Kuna kitu ndakupatia uende umfanyie. Sawa sawa, si lazima nifike huko.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Utamfanyia hivi na hivi 1 2 3, unipe majibu.
Haya, asante.
Sawa sawa. Swali lingine kwa haraka tu in case.
Sina swali. Mimi naweza sema tu asante kwa kukuja.
Asante ya mdomo.
Si ya mdomo.
Fare ya kurudi.
Utalipa fare ya kurudi na breakfast.
Hiyo ni kama kawa. Hapo sawa, haina shida.
Breakfast. Utanunua. Nunua saa hii, saa hii mimi sisimamangi. Tuma saa hii, saa hii nikichomoka hapa naenda. Kila mtu aone, hata John ashuhudie.
Inaingia tu sahi.
Simu yako si ndio inatuma saa hii.
Tuma saa hii.
Natuma.
Watu make sure umesubscribe na kawaida yetu daktari akutumie bwana.
Tuma saa hii. Chukua simu utume. Chukua simu utume saa hii nisikie message ikiingia.
Hebu ongelesha watu wako.
Haya, watu wangu, kama umefanikiwa, nimekufanyia kazi ukafanikiwa, make sure umerudisha shukurani.
Subscribe.
Subscribe na utafute John Cena. Anafanya kazi mzuri. Johncena Silver, utanipata pale. Wale wanakuja nyumbani bila kupiga simu, hiyo ni shauri yako. Unakuja nyumbani upige simu juu yako sasa. Hiyo usinilaumu.
Kina Mramba.
Kimurambe. Hata mimi naweza kuja John kwako bila kupiga simu kweli? Piga simu, piga simu tafadhali, uliza uko wapi, vipi? Nijue vile tunasaidiana.
Kwa hivyo msubscribe, kawaida yetu ni kama kawaida. Subscribe, subscribe.